Yeye anasema mwanangu, niamini mimi, tegemea ahadi zangu, nijaribu katika njia hiyo. Shetani anakuambia hivi, wewe ulienda wapi shule? Hivi ukitoa unapunguza au unaongeza? Na ukweli tuendeni taratibu. Hivi una 10,000. Halo? Umetoa zaka 1,000. Halafu ukatoa sadaka shilingi ngapi? Kiukweli kabisa imebakia ngapi? Naomba mnisaidie, zimeongezeka au zimepungua? Hapo ndio jaribu la shetani linapoanzia. Anasema sasa wewe umetoa 2,000, zimebaki 8,000. Unaweza kusurvive na 8,000? Ukipiga mahesabu mahitaji yako yenyewe tu yako 14,000. Kwa unagundua pia hata ukiipeleka ile 2,000, hata kilichobaki bado pia akifanyeje? Hakitoshi. Na shetani yuko hapa pembeni anakuambia sasa wewe fanya cha msingi hapa. Yaani wewe fanya hivi, fanya hivi. Angalau of course wale watu pia waone kama na wewe uko around, unajua umepewa kazi kanisani na nini na nini, wapige jero. Wapige jero zaka, alafu wapige jero pia nini? Sadaka. Wao wenyewe watajijua hivyo. Ndio kile Petro anasema, kwani unamdanganya Roho wa Mungu? Kwani kilipokuwa chako si kilikuwa mali yako? Kwani hata hivyo umetumwa na nani kuja kuleta? Si ubaki nacho? Lakini kuna wengine wanasema sasa of course hii zaka naielewa, unajua zaka ni ya Mungu, kila unaweza ukafa na nini na nini. Yaani mambo hayo unaweza ukashangaa msiba na nini, basi ngoja nipeleke. Lakini andika zaka tu, sadaka hapana. Tafsiri yake ni hii, namtii tu Mungu lakini mapenzi na yeye sina. Shukurani kwake sina. Nina mambo yangu. Na naomba niwaambie wale walaji wazuri wa zaka na sadaka, kuna vitu viwili huwa vinawapata. Moja kinaanza mashaka, na mashaka huwa ni adui wa imani. Imani maana yake ni kwamba una uhakika na ahadi za Bwana, na kwa kuwa una ahadi za Bwana unamtumaini Bwana, unaenda ukimtumaini Bwana. Hata kama umetoa, we unajua ya kwamba sijatoa, nimeongeza, maana nategemea ahadi za Bwana ya kwamba nikimjaribu katika njia hiyo yeye atanipatia. Na kuna wengi wanafanya patapotea bila kujijua. Wanaacha kutoa 2,000 ya zaka na sadaka, wanajikuta ya kwamba wanasababishiwa matibabu. Maana huko nyuma anaanza kusema basi mmelaaniwa kwa laana. Unashangaa hospitali wanasema tunahitaji 750,000 na 8,000 ulionayo haitoshi, na inabidi ukachukue mkopo tena kwa ajili ya 800,750 kwa ajili ya matibabu. Ni kama Mungu anakuambia zangu haziendagi, ila kuna mfumo tu wa kuzirudisha. Kwa hiyo ni kuchagua tu, uwe umerudisha ukiwa umetulia mwenyewe upeleke kwenye sanduku, au nichukue kwa namna yangu mwenyewe hata tukikutana Muhimbili. Yaani ni namna tu unaweza ukaamua kwamba unataka kutoa kwa sampuli gani, lakini kutoa hiyo itaenda. Na unajua kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30 anasema zaka yote ya nchi ni yangu, alafu ni takatifu kwangu. Mwanadamu anapokula zaka anamtangazia Mungu ya kwamba mimi ndio huyo Bwana ambaye anaila. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hamtambui Mungu. Kwa hiyo ukisema nitakwenda nikimtumaini Yesu, nataka nikwambie hiyo ni slogan tu ya makambi, na huna unachomaanisha hata kidogo. Wanaomwamini Yesu, choyo sio sehemu ya maisha yao.